Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya Paula ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya Paula hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu kitakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Bwana mtazamaji ya Global TV Online, jina langu ni Romy Jons ambaye nakuletea stories za town siku zote zinazo trend ambazo unatamani labda kuzisikia. Na sasa hivi bwana, uko mtandaoni Instagram ni swala zima la Shebby Love baada ya kutumia picha, inasemekana ni picha ya Paula kama cover ya nyimbo yake, na Kajala kidogo akawa amemjia juu akamwambia hafute ile picha, na Shebby bwana ameweza kushare na sisi ile picha, screenshot ama screen record ya conversation Kajala jinsi alivyokuwa na communicate naye. Tunamtafuta Shebby Love alafu atuambie nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
Shebby Mapenzi.
Yeah, mambo
Safi, ni aje kaka?
safi, niambie.
Safi. Mimi naitwa Romy bwana kutokea Global TV.
Ndio.
Nimepitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nimekutana na kitu kidogo ambacho kimenistua, nikasema Shebby ana shida gani? Bwana, hii issue ya Paula kwako hii imekaaje?
Ah,
Ilikuwaje mpaka ukatumia picha ya Paula kwenye nyimbo yako mpya ya Kitu?
Kwa hiyo umeona mimi nimetumia picha hiyo ni ya Paula au ya nani?
Ni picha tu ambayo Kajala naye anadai ni ya mtoto wake kwa jinsi ilivyo. Na nimeona hizo voice note ambazo amekutumia, yani ilikuwaje mpaka ikawa kitu kama hichi Shebby?
Eh, basi. Mimi nimetoa kazi,
Ndio.
kutoa kazi kwa watu ambao wanafanya nini, photographer. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimemwambia bwana, sihitaji picha yangu iwepo kwenye cover.
Ndio, graphic design ambaye alitengeneza hii kitu.
Yeah. Mwisho wa siku ameniletea picha, ameniletea cover iko hivyo. Sasa mimi siwezi nikaikataa, na watu wangu wameniambia bwana, cover nzuri. Sijajua mimi kama ni picha ya Paula, uongo sana.
Ndio. Lakini Kajala baada ya yeye kukucheki sasa kukwambia ufute, yeye ndo wewe ndo ulimtumia hii kazi ama yeye moja kwa moja alikucheki na alivyokuambia ufute, wewe ulimjibu nini?
Yeye alinicheki, inamaanisha yeye amekuwa amekutana na hiyo kazi.
Ndio.
Ndo akanicheki hizo voice note. Rayvanny akanipigia. Kwa hiyo kama familia hiyo, yaani familia hiyo kama imeonyesha haijapendezewa na hicho kitu.
Rayvanny naye alikupigia?
Sasa kama haijapendezewa na hicho kitu, kwa nini waposti hiyo picha? Kama picha ina maazi mabaya, kwa nini waposti?
Ndio.
Na kwa nini sasa kama inaelekea, yaani mimi najiuliza tu kwa nini wana comment wakati ni kitu ambacho kipo kwenye social media.
Ndio.
Yeah. Kama umeposti kitu inamaanisha moyo wako umeridhia ni kitu ambacho kinahitajika kionekane na watu wengi.
Ndio.
Sasa watu wametizama si chini ya 21,000 mfano. Sasa wao nadhani wangapi wanazo kwenye simu zao?
Wengi we. Na Rayvanny yeye alivyopiga amesema nini labda?
Bi mkubwa amewaka, mwanangu toa hiyo picha, bi mkubwa amewaka, usipuuze. Yuko serious, kwa hiyo jitahidi kuwa mwelewa. Nikamwambia hamna picha ambayo nilotumia inaonyesha yaani inaonyesha kitu cha tofauti au kinavunja maadili yetu. Kwa hiyo ni picha ambayo yeye aliiona iko sawa, ina viwango basi, na photographer ndo ameiona, amekutana nayo huko mtandaoni, na sio kwamba ameichukua kwenye peji yako, inamaanisha ilipostiwa na watu wengine pia, yeye ndo akaiona. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Lakini pia watu wanasema kwa nini uliamua kushare zile SMS ambazo Kajala amekucheki ukaamua kuziweka hadharani? Kwa nini msingi amaliza huko chini kwa chini?
Sasa ningemaliza vipi wakati wao wananicommand vile? Ni lazima nitafute suluhisho la mimi la kurelax ili nipate jibu lao sahihi. So nadhani mimi nikikurupuka ingekuwa ni sawa zaidi. Si bora simuona hivi nimekushirikisha hata wewe unanipa mawazo.
Ndio.
Yeah.
Na labda unaweza kuambia nini familia ya Kajala?
Sina cha kuwaambia zaidi ya kusubiria wao tu waone kwamba mimi sitaweza kufuta, na kitu ambacho kipo sawa. Kama wao wanataka kwenda sehemu yoyote waende, lakini mimi siwezi kufuta hiyo picha, ni kazi tayari nishaiposti.
We hutoweza kufuta hiyo picha. Ndio.
Sasa nitafutaje kitu ambacho Akionyeshi bwana, hii picha ni ya ex au picha ya nini, haionyeshi. Hamna sura ya yule mtu ambaye anasema wao ni picha yao. Kwani hamna watu wenye shape kama ile, nguo zile zinapatikana. Sasa wao wanachomendi ni nini? Labda kwamba Paula amekuwa nani, labda
Sawa sawa Shebby. Na tutegemee nini sasa Shebby sasa hivi? Utatuachia album ama ndio hiyo hiyo hit?
Kazi tu, bia kazi, kwa sababu nilipanga kuachia EP yangu. Kwa hiyo naona kama EP imekuja nazari, kwa hiyo ngoja tuone nao upepo wao utanipeleka hadi wapi, alafu mimi naendelea na zoezi langu kama nilipolipanga, kwa sababu watu wanaweza kusema Shebby anatafuta kiki sijui nini nini, hamna. Ni kitu ambacho mimi sijakitegemea kama kingekuja kuwa hivi. Yeah.
Basi hongera kwa kazi nzuri na tutegemee makubwa. Lakini mziki wa sasa hivi Shebby unauonaje wewe kama msanii?
Mziki umefika pazuri, mziki una hela sasa hivi, mziki umekuwa mkubwa tofauti na vile zamani tulivyokuwa tunafanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri unapata pesa. Kwa hiyo ni kujituma. Kwa hiyo mziki ulipofikia ni pazuri.
Upande wa shows zinakuja ama siku hizi kama mapromoter hivi wameamua kutukataa?
Kuna kipindi mapromota walikuwa wamekataa kabisa, lakini nashukuru sasa hivi mapromota mkoani wanapiga simu. Kwa hiyo inamaanisha ni kitu ambacho ukifanya kitu kizuri unapata pesa. Unaweza ukaona kazi show hamna kazi zako staff. Fanya kazi imefika mtaani, mapromota lazima wakusumbue bwana, njoo huku njoo huku.
Ni kweli.
Yeah.
Basi Shebby bwana, asante sana kwa muda wako.
Shukrani sana, pamoja ndugu yangu.
Haya kaka.
Baada ya kumsikia Shebby Love bwana na jinsi alivyofunguka, endelea kuwa na sisi kama mwanafamilia, usahau kusubscribe, na kama bado hujasubscribe na kuweka notification ring ili wa kwanza kupata kila update tunayopost kuanzia sasa na siku nyingine, maana dunia imehamia kiganjani. Jina langu ni Romy Jons.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.